Mtazamaji wa Chivihi Online Media, hapa ni katika shule ya sekondari Mkanaredi ambapo taasisi ya BDS ambayo sio ya kiserikali imefika hapa na kupanda miti zaidi ya 150 kwa niaba ya kusaidia swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Wadau, walimu pamoja na wanafunzi wa shule hii wamezungumzia juu ya ishu mzima ilivyokuwa na umuhimu wa upandaji wa miti hii.
Hapa tumetoa elimu kuhusiana na utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti. Baadhi ya miti wapo wanafunzi wamepanda miti kwenye maeneo yao, lakini pia tunawaambia watu au vijana kwa kushirikiana taasisi mbalimbali waweze kutuona sisi tushirikiane kwenye hili ili kusaidia kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tukipanda miti basi mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwa ni kidogo sana.
Katika kuunga juhudi za taifa katika usimamizi wa mazingira na utunzaji wa mazingira, taasisi hii ya BDS imeamua kuja na kampeni ya mazingira yetu ni jukumu letu, ambayo tunalenga kutoa elimu kwa wanafunzi hasa vijana katika shule za msingi na sekondari, lakini pia kwa vijana ambao wako mitaani. Lengo kubwa ni vijana kuwa na uelewa wa juu ya mabadiliko ya tabia nchi, chanzo chake, athari zake, viashiria vyake na mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana navyo. Kwa hivyo kwa mwaka 2025 tupo katika mradi wa Youth Engagement Project in Tanzania ambao ni mradi wa kuwahusisha vijana katika mapambano dhidi ya climate change ambao ni mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi kwa siku ya leo katika mkoa wetu wa Mtwara katika shule hii ya Mkanaredi tumepanda miti 150, lakini pia katika shule sita tunapanda miti 1000 ambao tuna shule sita: shule ya Mkanaredi, shule ya Likonde, shule ya Kambarage, shule ya Muungano, chuo cha Montessori na shule ya msingi Singino. Kote huku tunashirikiana na walimu vizuri na vijana vizuri katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi ninaomba wadau mbalimbali wa mazingira na wadau wa kisekta tuweze kuungana pamoja kwa sababu usimamizi wa mazingira ni jukumu letu sote.
Kwa kweli wamekuwa nasi bega kwa bega kuanzia mwaka jana, wanafanya kazi ya kuwasaidia wanafunzi au na sisi wenyewe na jamii kwa ujumla kutupa umuhimu au namna ya kupambana na mabadiliko mbalimbali ya tabia ya nchi.
Leo tumejifunza kuhusu kupanda miti. Miti ina faida mbalimbali kama vile kutupatia kivuli, matunda na pia kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Kutusaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Katika siku ya leo tumejifunza kupanda miti na faida mbalimbali za miti. Faida ya kwanza ya miti inatupatia hewa ya oksijeni. Pia faida ya pili ya miti inaweza kutupatia matunda. Pia hutusaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Taasisi hii imezunguka katika shule zaidi ya sita zilizopo ndani ya manispaa ya halmashauri ya Mtwara Mikindani ikiwa imepanda zaidi ya miti 1000. Kutokea hapa katika shule ya sekondari Mkanaredi manispaa ya Mtwara Mikindani, mimi ni Heri Abdallah, Chivihi Media.